Look how sensitive beer is. Look how sensitive your alcoholic wine is. Nenda Hesabu sura ya 6 mstari wa kwanza.
Kisha Bwana alinena na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli uwaambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana, atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya baridi.
Hajasema alewe au asilewe, amesema asifanye nini?
Asinywe.
Na najaribu kujibu zile discussions za kwamba je, pombe ni dhambi au sio dhambi? Swala la kwamba ni dhambi au sio dhambi isikusumbue. Mungu amesema hivi. Anasema mtu yeyote akishaweka nadhiri kwamba Mungu, mimi nitakutolea kitu fulani. Unasema Mungu, nafanya agano na wewe ili nifanye, nataka unifanyie jambo fulani. Ukinifanyia jambo fulani Mungu, nitakufanyia jambo. Ukishafikia hiyo level kwambia hivi, Mungu, ukinipa kazi, labda mshahara wangu wa kwanza nakutolea. Ukishaiweka nadhiri hiyo, haiishii hapo. Ndio maana mnaona wengi mnawekaga nadhiri, lakini Mungu hafanyi. Anasema ukishaweka nadhiri, jitenge mbali na kileo. Kwa kama mpaka Jehova mbinguni kutoka kwenye his common sense, his divine sense, his all intelligence, his godliness, his all powers. Maana yake anakuambia hivi, there is something I cannot do in your life. Na manguvu yangu yote nilionayo, kuna kitu siwezi kufanya kukiwa na pombe. Pombe inaizuia hii nguvu isifanye kazi. Imagine how many things Mungu alitamani kuturescue, ila alipokuja akaikuta alcohol, akasema I have nothing to do here. Let him order die. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini you are not functioning in your full potential. Watu wa Mungu, hivi vitu ambavyo Mungu amesema tusifanye, tusiguse, tusiharibu, hajasema kwa sababu anataka kutunyima raha ya maisha. Anajua mimi ndio nimewatengeneza nyinyi watoto wa Mungu. Mungu ametuumba sisi. Kwa anaijua content.
Yes.
Anajua raw material aliyotengeneza nayo, kwamba ili hao watu wa perform in full potential kwenye uso wa nchi, kuna kitu hawatakiwi kugusa, kuna kitu hawatakiwi kufanya.
Yes. Yes.
Mungu anasema hivi, mtu ambaye amejitenga na kileo, huyo mtu anaitwa sawa sawa na mtu aliyewekwa wakfu. Mungu ana kazi naye maalum. Mungu anataka kumpa kazi. So right now, between now and then, between now and here, between now and the day I will give you a job, hapa sanctify yourself.